Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wa Simba na Yanga. Aliyewahi kuwa msemaji wa timu ya Yanga Haji Manara ameamua kumjibu msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally baada ya Ahmed Ally kusema ya kwamba Yanga ni maiti na wanakwenda kumkamua. Kitendo hicho ambacho hakijawafurahisha pia mashabiki wengi wa timu ya Yanga ambao wamekasirika na kauli hiyo ya msemaji wa timu ya Simba kwamba Yanga ni maiti. Wameona kabisa hajafanya jambo jema kuwafananisha Yanga na maiti. Tunafahamu ya kwamba kuna baadhi ya taratibu maiti huwa inakamuliwa. Kwa hiyo ile kauli ya kumfananisha Yanga sawasawa na maiti na wanakwenda kumkamua, basi imewakera mashabiki wengi sana wa soka ambao wamesema ya kwamba kinachosubiriwa ni kwenda kumuonyesha Ahmed Ally uwanjani na sio kwa maneno. Haji Manara pia ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na sakata hili. Haji Manara ameandika, nani maiti sasa? Injinia Hersi Saidi na viongozi wengine, Nabi Nasreddine yani kosa wa timu ya Yanga na benchi lake, au wakina Mwamnyeto na wachezaji wengine wa Yanga ndio maiti? Isiwe labda kanikusudia mie au wale wadogo wetu wa habari au kawakusudia nyie fans wetu. Hapa anamzungumzia Ahmed Ally, isiwe kuwa alikuwa amemkusudia Haji Manara au wale waandishi wa habari wa timu ya Yanga, wale ambao ni viongozi wa Yanga ambao wapo kwenye kitengo cha habari, yani wakina Privadinho hawa, lakini pia wakina Ali Kamwe, kwamba huenda labda aliwakusudia hao, lakini hakumkusudia kumtaja rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Saidi wala Nasreddine Nabi wala wachezaji wa timu ya Yanga. Labda anaamini maybe alikuwa anawalenga hao waandishi ambao wapo katika kitengo cha habari katika timu ya Yanga au yeye mwenyewe au mashabiki wa Yanga. Ameandika hapo kwamba pata picha kikosi hatarishi nchini cha Mizinga. Maneno hayo angesema Bugati leo hii mitandao lazima ingepasuka. Hadi sasa kungekuwa na makala kama buku hivi, lakini kwa kuwa ni mwenzao wanaokaa wote mabanda ya uani ya vyumba vya buku tatu tatu kama hawajaona vile. Anazungumzia hapa wachambuzi na watu wengine kwamba hili swala angekuwa amezungumza Haji Manara kwamba Simba ni maiti, basi wachambuzi wengi wa soka wangelizungumza sana, lakini kwa kuwa kaongea Ahmed Ally ni mwenzao ambao wanakaa wote mabanda ya uani ya buku tatu tatu, wameamua kunyamaza kama hawajaona kitu vile. Haji Manara amemtaga hapa Mayele, amemtagi Aziz Ki, amemtagi Bernard Morrison, amemtagi Kennedy Musonda, alafu ameandika kumbe nyie maiti halafu hamsemi. Kinachoniuma hadi Mudathir Yahya naye kawa maiti, basi hata Lomalisa naye ni maiti. Ameandika tena kwamba okay, tutajibu kwa vitendo siku ya kesho, ila mpira ukiisha tu vaa baibui la Ninja halafu nenda kalale Majohe kwa shoga ako, otherwise ugeni wako usiufungulie mlango kijiwe Samli. Huyu ni Haji Manara akijibu ishu nzima aliyoizungumzia Ahmed Ally. Nimepitia hapa komenti za mashabiki wa Yanga ambao pia walikasirika kufuatia kauli hiyo. Huyu wa kwanza anasema ni suala la muda tu, maiti tutajua kama Yanga ni maiti. Sisi ni wazima sio maiti. Kijana ameenda mbali sana. Huyu mwingine anasema yani kweli unakosa taaluma mpaka unatuita sisi maiti. Ile ni hali hata muumba wako humuogopi. Huyu mwingine anasema huyu ndo wanamsifiaga kwamba ana weledi, son of a bitch. Huyu mwingine anasema sijui kwa nini watu wakishaanza yale mambo nati kichwani zinaachia. Huyu mwingine anasema naona umewataji wachezaji kabisa ili wapate hasira ya kumtandika Simba. Huyu mwingine anasema alafu anasemaga msemaji wao ni professional, kumbe huyo jamaa ni upinde. Huyu mwingine anasema Jumapili saa 1 usiku katakuwa kanyonge tukikapakata. Huyu mwingine anasema mwamba wa Kariakoo, kipenzi cha wananchi Haji Manara, tunakupenda sana. Huyu mwingine anasema tatizo wao wamezoea kuingia na maiti kwenye mechi kama ile ya Horoya, ndo maana hilo neno limewakaa sana. Anyway, Jumapili inshara tutajibu. Huyu mwingine anasema watatupa hamasa ya kuongeza idadi ya mabao Jumapili, waacheni kama hamuwaoni vile. Huyu mwingine anasema ila kaka we kiboko, sio kwa maneno hayo, eti kijiwe Samli. Kwa hiyo comment ni nyingi sana Kuhusiana na hiki ambacho alikizungumza afisa habari wa timu ya Simba Ahmed Ally ya kwamba Yanga ni maiti na wanakwenda kucheza na maiti, kwa hiyo wataikamua vilivyo. Haji Manara anajibu kwamba tutaona uwanjani nini kitatokea. Wao hawajibu kwa maneno, lakini watajibu kwa vitendo. Je, Yanga ni maiti? Tusubirie kuona mchezo utakuwaje, lakini pia kama shabiki wa soka, shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, kwa kauli hii ya msemaji, yani afisa habari wa timu ya Simba Ahmed Ally kwamba Yanga ni maiti, kwako unaichukuliaje? Ikiwa wengi mashabiki wa soka hususan mashabiki wa Yanga wameona kwamba utani upo, lakini kwa suala la kumfananisha mtu au kitu na maiti ni kama akakosea. Tuachie maoni yako, lakini pia unaweza ukatabiri mchezo wa kesho, nani ataibuka mshindi kati ya Simba na Yanga. Tuachie maoni yako, lakini kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu.